Pili, Wanyamwezi wenyewe wamefanya jambo lao na muhakikisha kwamba kitu ambacho wanachokifanya wanakihakikisha kwa 100%. Bana Kiroboto tuko naye huyo hapa. Na kama ulikuwa uamini kama vijana hawezi kufanya hicho kitu, basi kimewezekana. Bana mzee, vipi bwana?
Bwana, safi kabisa.
Moja kati ya clip yako ambayo nimeiona, ulikuwa umefanya kitu kimoja afu kikiwa na vibe moja kubwa sana, kwamba ulipania show ama vipi?
Hapana, mimi kila siku show wanataka tuziende sawa, kwa sababu si unajua bwana, hizi shughuli zetu watu wanatoa pesa. Kwa hiyo sio kupania, ukishajua tu kwamba mtu anakuthamini na thamani yake.
Mapokeo yamekuwa ya design gani? Na naweza nikasema kwa sehemu zingine ambapo umeenda, Chalinze ni mara ngapi unakuja?
Chalinze hii inakuja, hii ni kama mara ya 4 hivi, lakini sasa katika sehemu zote nilizokwenda wamenipokea vizuri. Nashukuru Mungu kupokea vizuri, watu wameitika kucheza muziki na fujo, nashukuru.
Kama anasema Kobe kainama alivyoinuka twende mara sita, uliwaza nini?
Mara sita ni maudhui ya nyimbo tu, kazi lazima ufikirie idea ya kufanya ili ikufikishe sehemu. Wao nilifikiria mara sita baada ya kuletewa mchezo mchafu hapa kati kwenye nyimbo zangu. Kwa hiyo ndipo ilipopatikana mara sita, na sababu nyingi sana.
Nyingi nyingi, hata moja
Historia yake yaani ni kwa sababu tu ambazo sasa mimi siwezi kuziongelea, ila ina sababu nyingi yani. Story ndefu, kwenda kufuatilia nitafika nyuma nishasema. Sababu nilianza na mara tatu kabla mara sita. Baada ya vijana kuleta ujanja ujanja ndio nikaiongeza tatu nyingine ikawa sita, ndio ikawa mara sita.
ya sita.
Hapo kwa ufupi nimekupa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa waliosoma Cuba shaelewa nini unazungumza, kwa sababu wenyewe wanasema kwanza, kitu cha kwanza hatutaki kuharibu management ambayo uko nayo, na hutaki kumchafua yule ambayo aliyokufanyia hiyo mara tatu, wewe ukaiongeza mara sita, kwa kuheshimu kitu ambacho unachokifanya. Leo tumekuja kufanya hili kitu, unawashauri nini wadogo zako ambao umekuja kuwapush kwa siku ya leo?
Mimi wadogo zangu, kwanza cha kwanza ningependa kuwapongeza kabla ya kuwashauri. Kuna kitu wanakionyesha, ushirikiano. Hicho ndio kitu cha kwanza kwa sisi binadamu. Kwa hiyo katika ushauri ninachowashauri waendelee hivi hivi, kwa sababu umeona hata mimi nimetoka mbali, nimekuja kuwaheshimisha, lakini wao mimi mwenyewe vile vile hawajaniangusha. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya, hakuna chochote, hakuna malalamiko kwa upande wangu wala upande wao. Tumekubaliana, tumefanya jambo limeenda sawa. Kwa hiyo nawashauri kwa kila msanii ambao watamleta hapa au watamtumia katika shughuli zao kwenye show, waende naye vizuri kama walivyoenda na mimi.
Ukiwa umeshuka stejini kama ulijaa upepo, lakini ulitumia ule ukubwa, wenyewe tunasema ukubwa kwenye sanaa, ukajaribu yani ukatofautisha backstage na kwenye stage. Kitu gani ambacho kilikuchanganya mpaka ukajaa upepo kidogo na ukaamua kuwa mwalimu ukaacha kuwa msanii?
Unajua mimi ninapokuwa na perform pale jukwani kwa DJ wangu, mapungufu yake kwa siku hiyo tajua kutokana labda show ikienda hivi pembeni yani. Sababu sisi tunakuwa tunafanya show zinakuwa zinaenda hivi. Sasa siku hiyo ukiona kuna kitu kimetokea cha tofauti nipo pale, lakini sasa mimi siwezi kulauti juu ya stage. Kwa lazima nitashuka chini. Nikishuka chini sasa nitakuwa nazungumza na ndugu zangu lakini ambao wananihusu mimi pamoja na timu yangu.
Bali safari ni ndefu sana, mimi ni machache tu ambayo nilikuwa nahitaji niyapate kutoka kwako, lakini pia tunatamani tumjue Kiroboto kwenye digital platform.
Kwa digital platform jamani, tusamehane kidogo. Digital platform zangu Facebook natumia MC Kiroboto, Instagram naomba last kidogo Kiroboto MC, yani ina maana Facebook Kiroboto MC, Instagram Kiroboto MC, au vipi, yani kote kote natumia hivyo. Usianze na MC Kiroboto. Anza na Kiroboto hapo MC. Kwa digital platform zangu zote utanipata kwa jina hilo Kiroboto MC. TikTok sijui wapi huko kote Kiroboto MC.
Na mwisho, ikitokea Chalinze anakuhitaji tena,
Nipo razi nakuja.
Basi bwana, mimi nikutakie mapumziko mema, maana watu wanatamani kukuona waendelee kupiga picha na wewe.
Hakuna shida, picha ni kumbukumbu. Hata babu zetu huko kitambo huko walipiga picha. Kwa picha ni kitu cha kawaida tu. Mimi mtu akiniomba picha siwezi kumvimbia.
Basi pamoja.
Hamna shida.
Unyama.